Hakika ni simanzi na majonzi, vilio vimetawala, nyoyo zimekufa ganzi. Nenda salama, Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Unaweza kusema tarehe 17 ni kama bahati mbaya kwa Watanzania kutokana na makubwa ambayo yametokea. Viongozi wakuu wa kitaifa wamedondoka. Alfajiri ya siku ya Jumatano, Machi 17, ilianza kuonekana kama siku ya kawaida na Watanzania wakiendelea na majukumu yao ya kila siku. Hakuna aliyejua nini kitatokea baada ya kila sekunde kwa pumzi ya mwanadamu. Saa 5 usiku ganzi zikatawala katika nyoyo za Watanzania baada ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutangaza kifo cha Rais Magufuli kilichotokea katika hospitali ya Mzena, Dar es Salaam. Hakika tarehe 17 sio ya kusahaulika kwa Watanzania kutokana na makubwa yaliyotokea, kwani kabla ya Rais Magufuli kufariki dunia Jumatano Machi 17 mwaka huu, mwezi uliopita tarehe kama hii, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad alifariki dunia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Siku hiyo ya Februari 17 usiku kikatangazwa kifo cha aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi aliyefariki dunia saa 3 usiku katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma alipokuwa akipatiwa matibabu. Viongozi wawili hawa walizikwa kwa nyakati tofauti. Maalim Seif akizikwa Februari 18 kijijini kwake Mtambwe, Pemba. Wakati huo Balozi Kijazi alizikwa Februari 20 katika makaburi ya Kanisa Katoliki ya Manundu wilayani Korogwe mkoani Tanga. Lakini usiku wa kuamkia leo majonzi yakazidi kutawala na simanzi katika nyoyo za Watanzania, wa Afrika na dunia kwa ujumla juu ya tarehe 17. Taifa lilipata taarifa za mshituko baada ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutangazia umma ya kwamba kuwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefariki dunia saa 12 jioni katika hospitali ya Mzena. Hapo ndipo unapoweza kusema tarehe 17 sio ya kawaida kwa Watanzania. Itabaki kuwa tarehe ya kumbukumbu yenye maumivu makali sana kutokana na kupoteza viongozi wakuu watatu wa nchi kwa nyakati tofauti ndani ya tarehe moja kwa miezi tofauti na saa tofauti. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.